بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Sahabi wetu wa leo ni Thumamatu ibn Uthal. Thumamatu ibn Uthal radiyallahu anhu yadribu al-hisar al-iqtisadiya ala Quraish. Huyu aliwaangusha Maqureish kiuchumi, aliwapigia economic blockade, akawaangusha Maqureish kwa uchumi. Qala fi sanati sadisati lilhijra azama ar-rasul salawatullahi alayhi ala an yuwassi'a nitaqa da'watihi ila Allah. Ilipofika mwaka wa 6 Hijiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kutangaza da'wa na kuwafikishia wafalme wa Kiarabu na wafalme wasiokuwa wa Kiarabu. Fakataba thamaniyata kutubin ila muluki al-arabi wal ajam, akaandika barua 8 kuwapelekea wafalme wa Kiarabu na wasiokuwa wa Kiarabu. Wabaatha biha ilayhim yad'uuhum fiha ila alislam, na akatumia barua zile kuwalingania ndani yake, kuwalingania kuwaingiza kwenye Uislamu. Wakana fi jumlati man katabahum Thumamatu ibn Uthal al-Hanafi, na katika waliotumiwa barua ya kulinganiwa kwenye Uislamu ilikuwa ni Thumama. Thumama alikuwa ni mfalme kwenye kule kwa Banu Hanifa, ni mfalme wa Yamama. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumia barua Thumama kumlingania kwenye Uislamu. Wala ghar, na hilo si la ajabu, fa Thumamatu qailun min aqyali al-arab. Thumama ni katika wale ambao sauti yake yani akisikiwa yuatuiwa, ilikuwa ni katika wale wenye kutuiwa katika Waarabu fil jahiliya, wakati wa jahiliya. Thumama ilikuwa ni qail, ni mfalme, ni rais, yani akisema jambo lake kauli yake husikizwa. Watu akisema, akiamrisha jambo hufanywa moja kwa moja. Ni katika watu walikuwa wamekubalika na Waarabu wakati wa jahiliya. Wasayyidun min sadati bani Hanifati almarmuqin, wasayyidun min sadati bani Hanifata almarmuqin, na ilikuwa ni katika mabwana wa kabila la Bani Hanifa. Kabila la Banu Hanifa kama wakumbuka ndio kabila la nani? Musailimatul Kadhab. Kwa hiyo alikuwa akikubalika na hili kabila katika wale Waarabu almarmuqin ambao ni nadra kupatikana wanaokubalika. Wa malikum min muluki al-Yamama, na alikuwa ni mfalme katika wafalme wa ardhi za Yamama. Alladhi la yu'sa lahu amr, ilikuwa amri yake haiyasiwi, anavyosema ndivyo itakavyokuwa. Talaqa Thumamatu risalata an-nabiy alayhi salatu wassalam bizirayati wal-i'rad. Barua ilipomfikia Thumama, barua ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipokea kwa madharau sana. Akachukua ujumbe ule kwa ziraya, akadharau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akampuza na akampinga, akasema nani huwa ananilingania mimi? Akadharau sana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akayakejeli. Wa akhadhathu al-izzatu bil-ithm, akapanda na kile kiburi cha ufalme, akawa na kibri na kukataa maneno. Fa asamma udhunaihi an sima'i au an sama'i, afwan, an sama'i da'wati al-haqqi wal khair, akaziba masikio yake kusikiza da'wa ya khairi na haki, akasema sina haja na barua hizi wala sitaki kusikiza anachonilingania. Kwa hiyo akadharau barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma innahu rakibahu shaytanuhu faaghrahu biqatli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa wa'di da'watihi ma'ah, kisha shetani wake akampanda, yani jeuri, kisha shetani akamwahadaha, akaanza kupanda kwamba huyu anikosea mimi adabu, nitamuua. Kwa hiyo akawa na nia ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatia azma ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye nani kunilingania mimi, wa wa'di da'watihi ma'ah, na kuizika kabisa da'wa yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Kwa shetani wake akapanda kwamba ataka kumuua mtume na kuizika dawa yake. Fadaaba yatahayanu alfuras, ikawa sasa yuanza kutafuta fursa za kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akijisahau amwahi, amuingilie, ammalize. Fadaaba yatahayanu alfurasa lilqada'i ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ikawa yatafuta fursa za kummaliza mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta asaba minhu ghirratan, mpaka siku moja akamwahi mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa tayari ammalize mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa amesahau ama yani wameghafilika watu wameishi tu, yakawahi kwa ile ghafla ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hakujua mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadat tatimu aljarima, ilikuwa kidogo tu ammalize mtume sallallahu alaihi wasallam, laula anna ahada a'mami Thumama thanahu an azmihi, lau si ammi zake, mmoja katika ammi zake Thumama akaambia la, usifanye hivyo, usifanye hivyo, akamzuia usifanye hivyo. Lakini kada tatimu aljarimatu shanaa, ilikuwa hili dhambi ovu ilikuwa alitende, yani kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam, la bila shaka asingeweza. Lakini lau sababu ilikuwa ni ammi yake Thumama akamzuia, thanahu an azmihi, yani auqafahu, akaambia usifanye hiyo azma bwana, usifanye tafadhali, muache. Fi akhir lahza, dakika za mwisho kabisa ndio ile ammi yake akamzuia Thumama, ndio Thumama hakumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanajja Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam min sharri, Allah akamwokoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na shari yake. Lakini Thumamata idha kana qad kaffa an rasulillahi salawatullahi alayhi fa innahu lam yakuffa an ashabihi, lakini huyu Thumama pamoja na kuwa hakumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwaacha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasibu kwa shari, akawapata kwa shari. Haithu ja'ala yatarabbasu bihim, akawa yuwawinja na yuwatafuta fursa za kuwamaliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta dhafira biadadin minhum, akawawahi akafaulu, akapata idadi ya masahaba akawamaliza. Waqatalahum sharra qitla, akawaua masahaba wa Mtume kifo kibaya sana. Alipofanya kitendo hichi kibovu na kibaya, yani kwanza alikuwa na nia ya kumuua Mtume, alipomkosa akaua masahaba wake. Fa ahdara an-nabiy alayhi salatu wassalamu dama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuanzia leo Thumama atakapopatikana damu yake ni halali popote mtakapompata. Kwa sababu, kwa nini ahdar? Kwa sababu asli Waislamu hawaui mtu isipokuwa ni kwenye vita. Yule aliyekuja kivita ndio hupigana. Kwa hiyo mtu kama yuko nje ya vita Waislamu hawana habari naye, lakini mtu anayefanya uadui kama hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka akawaambia masahaba wake, mkimpata Thumama popote alipo msimuulize, muweni, kwa sababu ameua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalitangaza hilo, a'lana dhalika fi ashabi, akawatangazia masahaba wake kwamba yoyote atakayempata Thumama basi amuue. Lam yamdi ala dhalika tawil, baada ya kutangaza hivi haikupita muda mrefu. Lam yamdi ala dhalika tawil waqt, haikupita muda mrefu, hatta azama Thumama ibn Uthal ala adai al-umra. Thumama akawa na nia ya kufanya umra, na umra tumesema ilikuwa jahili wakifanya haji wakifanya umra, lakini umra ya kishirikina na haji ya kishirikina, lakini alikuwa akifanya ibada. Kwa hiyo akawa na nia ya kutoka Yamama aende zake umra, na Yamama iko Shamal, kwa hiyo huwezi kuingia Maka mpaka upite njia ya Madina. Hata kama utapita kando kando, lakini lazima upite karibu na Madina. Akatoka akawa yuataka kuelekea zake umra, fantalaqa min ardi al-Yamama muwalliyan wajhahu shatra Makkah, akatoka zake Yamama akielekea, na akatoka peke yake, alijisahau akatoka peke yake, hakutoka na jeshi. Akaenda, jua naenda umra, naenda zangu Maka, nitapita kando kando, watu wa Madina wasinione. Akapita ama akaenda akielekea Maka. Wa huwa yumanni nafsahu bitawafi hawla alka'bati wadhabhi li asnamiha, naye nia yake na matamanio yake ni afike pale afanye tawafu Kaaba na achinjie yale masanamu yaliyoko pale Kaaba, atabarak na masanamu yao kama walivyokuwa wakifanya washirikina.
Wa baina kana Thumamatu fi ba'dhi tariqihi qariban min almadina, alipokuwa sasa yuatembea yuko karibu na Madina, lakini nje ya Madina kidogo, lakini yuko karibu na Madina. Nazalat bihi nazilatun lam taqa lahu fi husban, akateremkiwa na janga ambalo hakulitarajia, halikuwa katika hisabu zake, hakutarajia. Dhalika, janga lenyewe, anna sariyatan min saraya rasulillahi salawatullahi alayhi kanat tajusu khilala diyar, ilikuwa kuna wanajeshi kipote cha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wanajeshi wazunguka ile Madina, tajus, wazunguka ile Madina kuihifadhi, yani wazunguka kulinda, kufanya kuchunga doria. Khaufan min an yatraqa almadinata tariq, ilikuwa wana hofu usije mtu akawaingilia usiku ama kukavamiwa usiku bila kujua. Sasa kulikuwa na wanajeshi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wameshika doria, wazunguka kando kando kwa Madina kuangalia, kwa ili kuchunga mtu asije akawavamia bila kujua, au yuridaha mu'tadin bishar, ama mtu akakusudia kuifanyia shari Madina. Walipokuwa wale masahaba na wanajeshi wazunguka kwenye kuchunga mji wa Madina, fa asarati sariyatu Thumama, mara wakampata Thumama, wa hiya la taarifu. Lakini bahati mzuri ama mbaya, bahati mzuri, hawa wanajeshi wote walikuwa hawamjui Thumama, wameambiwa tu na Mtume, mkimpata Thumama muweni, lakini hawajai kumuona sura zake yuko vipi. Sasa wakamshika, lakini hawamjui nani, wao wameshika tu mtu. Wa atat bihi ila almadina, wakamchukua wakampeleka Madina. Huyu azurura zurura usiku alikuwa yapita, lakini akashikwa zurura zurura akapelekwa Madina. Washaddatu ila sariyati min sawari almasjid, wakamfunga kwenye kiguzo cha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfunga wakamwacha pale, muntadhiratan an yaqifa an-nabiyyu al-karimu sallallahu alayhi wasallam binafsihi ala sha'ni al-asir, wakimsubiri Mtume sallallahu alayhi wasallam aje amuone ule mateka kisha atoe amri afanyweje. Lakini wote wale hawajamjua kwamba huu ni Thumama. Wakawa wamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam aje, wa an ya'mura fihi biamri, aamrishe tufanyeje. Walamma kharaja an-nabiyyu alayhi salatu wassalam ila almasjid, Mtume alipokuwa ametoka nyumbani yataka kuelekea msikitini, yuelekea msikitini. Wa hamma bidukhuli fi, alipokuwa yuataka kuingia msikitini, raa Thumama marbutan fi sari, akamwona Thumama amefungwa kwenye kiguzo, lakini Thumama hajamuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomuona akamjua huyu ni Thumama. Faqala li ashabi, akauliza wale masahaba wake waliomshika, atadruna man akhadhtum, nyi mwamjua huyu mliomshika nani? Qalu la ya Rasulullah, sema si hatujui, tumeshika tu tunajua ni mtu, lakini hatumjui nani huyo. Faqala, Mtume akamwambia, hadha Thumama ibn Uthal al-Hanafi, huyu ndio yule Thumama niliwaambia mkimpata muumue, ndio huyo. Lakini subirini, fa ahsinu asara, msimuue, mwacheni, ketini naye vizuri, muangalieni vizuri, msimtese, muangalieni vizuri. Angalia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Karibuni tu ametoa amri auliwe, ametaka kumuua Mtume, ameua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lengo la Uislamu si kuua, lengo ni kuwalingania watu kuingia kwenye hii dini. Pamoja na kwa aliyoyafanya, lakini Mtume bado yuataka aingie kwenye Uislamu asalimike. Thumma raja alayhi salatu wassalamu ila ahli, Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi nyumbani, hakuenda tena msikitini, akarudi nyumbani. Waqala, akawaambia watu wa nyumbani, haya, kila mke akawaambia, ijma'u ma kana indakum min ta'amin, kusanyeni kila mtu chakula kilichoko wakusanye. Wab'athu bihi ila Thumama ibn Uthal, mtume mtu apeleke kule kwa Thumama ale. Subhanallah, kakusanywa chakula, kapelekwa chakula. Thumma amara binaqatihi an tuhlaba lahu fil ghuduwi warawah, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kila asubuhi na jioni, huu ngamia wangu akamuliwe maziwa asubuhi apelekewe Thumama, na jioni pia maziwa yote akamuliwe apelekewe Thumama. Akamkirimu kwa hali ya juu sana. Wa an yuqaddama ilayhi labanuha, yani haya maziwa apelekewe Thumama na chakula kila siku apelekewe chakula na maziwa.
Waqad tamma dhalika kulluhu qabla an yalqahu ar-rasulu salawatullahi alayhi au yukallima. Na hayo yote alikuwa akimfanyia kwa muda kidogo, mtume hajamuongelesha wala Thumama hajamuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqbala ala Thumamata yuridu an yastadrijahu ila al-islam. Kisha mtume sasa akamlekea Thumama, akaenda kwa Thumama, sasa yataka kumlingania taratibu, kumvuta kwenye Uislamu. Waqal, alipofika pale baada ya shakirimiwa ameishi vizuri, waqal, akamwambia Thumama, ma indaka ya Thumama, atuambie unalipi, una lolote la kutuambia? Faqala indi ya Muhammad khair, mimi sina la kukuambia Muhammad isipokuwa ni khairi nalokuambia. Fa in taqtul taqtul dha dam, ukitaka kuniua niue, lakini ujue waua mtu ambaye ana watu nyuma yake, takuwa vita vingine. Na pia maana nyingine, na ukiniua taqtul dha dam, yani hujafanya makosa, kwa sababu mimi pia nimeua masahaba wako, kwa hiyo ukiniua una haki ya kufanya hivyo. Wa in tun'im, na ukinisamehe, tun'im ala shakir, basi ujue umemsamehe mtu ambaye atashukuru. Yani misirudi, yani shukrani, nitakushukuru, nitakumbuka wema wako. Wa in kunta turidu almal, na ikiwa Muhammad wataka mali, fasal tu'ta minhu ma shi't, wewe sema mimi nitakupatia mali utakayo, mimi ni mfalme, sema kile utakacho nitakupa. Kama ni mali utapata utakacho, kama ni kuniua niue, ni haki yako, mimi pia nimeua watu wako. Na kama utansamehe pia basi ujue umemsamehe mtu ambaye ana shukurani, nitakushukuru kwa hilo. Fatarakahu Rasulullah salawatullahi alayhi yawmaini ala hali, mtume akaondoka, hakumwambia kitu, akamwacha siku mbili, hakurudi tena kumwangalia. Yuta lahu bitaami washarabi, waletewa kula na kunywa, hachwi na njaa wala hateswi, aletewa chakula na kunywa kila siku. Wayuhmalu ilayhi labanu naqati, na yualetewa maziwa ya ngamia kila siku, tena ngamia wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma jaa, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akamjia tena baada ya siku mbili. Faqal, akamwambia ma indaka ya Thumama, Thumama haniambie unalipi leo najipya? Qala laysa indi illa ma qultu laka min qabl, mimi sina lingine jipya isipokuwa yale yale niliyokuambia, ndio maneno yangu. Fa in tun'im tun'im ala shakir, ukinisamehe basi umemsamehe mtu ambaye ana shukurani, nitashukuru. Wa in taqtul, na ukiniua, taqtul dha dam, utakuwa ni haki yako, umemuua mtu ambaye mwamdai damu yenu. Ama maana nyingine pia utakuwa umeua mtu ambaye kuna watu nyuma yake. Wa in kunta turidu almal, na ikiwa wataka mali, fasal tu'ta minhu ma shit, basi wewe sema utakayo utapewa. Fatarakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwacha. Hatta idha kana al-yawm tali, akaja tena siku ya pili. Angalia mtu afanywa dawa taratibu na yote aliyofanya na uadui wake, mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mpole. Siku ya pili akaja tena, faqal ma indaka ya Thumama, mara tatu sasa. Thumama, unajipya leo, kuna lengine wataka kuniambia? Faqal, akamwambia indi ma qultu lak, mimi sina lengine la kuambia isipokuwa yale yale. In tun'im tun'im ala shakir, ukinisamehe wamsamehe mwenye shukurani. Wa in taqtul taqtul dha dam, na ukiniua basi ni haki yako, umemuua mtu ambaye amemwaga damu zenu. Wa in kunta turidu almal, na ikiwa wataka mali, a'taituka minhu ma tasha, nitakupatia unavyotaka. Faltafata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipomwona mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia masahaba wake, waqal, akawaambia atliqu Thumama, mfungueni mumwache ende zake. Fafakku withaqahu wa atlaqu, masahaba wakamfungua zile aliyofungwa minyonyoro. Haya bwana, umepewa ruhusa, maa salama. Faghadara Thumamatu masjida Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Thumama akatoka msikitini kayuenda zake, wa madha, akaelekea hatta idha balagha nakhlan fi hawashi almadina, mpaka alipofika kwenye mtende mmoja katika pambizoni mwa Madina, ilikuwa yuenda zake, qariban min albaqi', karibu na makaburi ya Baqi'. Sasa Baqi' iko ndani ya Madina kabisa, lakini kitambo ilikuwa ni mwisho mwisho wa Madina, kule kwengine ni mwitu. Alipofika ama ni majabali, alipofika pale, fihi maun, kuna maji yalikuwa pale. Fa anakha rahilatahu inda, akamketisha yule ngamia wake. Watatahara min maihi, akaoga vizuri.
Thumma aad, kisha akarudi tena kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma aada adrajahu ila almasjid, yani zile zile khutuwat kule kule alipotoka akarudi tena msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama in balagha, kabla ya kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokaribia kaona watu wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta waqafa ala mala'in min almuslimin, akasimama kwenye jumuiya ya Waislamu, waqal, akawaambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ile ikram na ihsan. Alipokuwa yuenda zake, roho yamwambia hivi, umefanywa ihsani, mtu uliomuulia watu wake, mtu uliotaka kumuua, leo amekulingania Uislamu kwa upole, na sasa hivi ankuacha waenda zako kwa amani. Ile rahma na ile rifqa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam haikumpa moyo kwenda zake, akaoga akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa rahma ya Allah umekuwa mlaini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, na ungekuwa ni mkali, maneno makali, yani wapatia maneno magumu angekukimbia. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Akarudi akapiga shahada mbele ya Waislamu. Thumma ittajaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqal, akamwambia ya Muhammad wallahi, ya Muhammad wallahi ma kana ala dhahri al-ardi wajhun abghadhu ilayya min wajhik, wallahi ilikuwa hakuna kwenye dunia hii, kwenye mgongo wa ardhi huu, mtu ama uso ambao nauchukia kama uso wako. Waqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya, na sasa hivi nasema hakuna uso naupenda kwenye hii ardhi kama uso wako. Wa wallahi, na nakuapia, ma kana dinun abghadha ilayya min dinik, alikuwa hakuna dini naichukia, yani bora dini zote, lakini hii dini yako alikuwa naichukia. Lakini asbaha dinuka ahabba dini kullihi ilayya, lakini leo hii dini yako ndiyo dini ninayoipenda zaidi kuliko dini yoyote. Wa wallahi, na nakuapia, ma kana baladun abghadha ilayya min baladik, hakuna miji ilikuwa naichukia kuisikia kama huu mji wako. Fa asbaha baladuka ahabba albiladi kulliha ilayya, lakini leo hakuna mji naupenda kama huu mji wa Madina. Thumma ardafa qailan, kisha baada ya kumwambia maneno haya akamwendelezea maneno akamwambia, laqad kuntu asbahtu fi ashabika daman, au laqad kuntu asabtu fi ashabika daman, mimi nakumbuka na sijasahau nilimwaga damu za masahaba wako. Fama alladhi tujibuhu alayya, niambie mimi sasa nakubali chochote, uwajibu kwangu nifanye nini? Ni wakuuliwa ama ni wakufanywaje, ama nafaa nilipe zile damu zote nizilipie? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la tathriba alayka ya Thumama, la tathriba alayka, hauna dhambi, la muakhadhata alayk, hufanyi chochote kwa sababu ulifanya wakati wa kufru, madamu sasa ushakuwa Muislamu haufanywi kitu ya Thumama. Fa innal islama yajubbu ma qabla, kwani Uislamu huvunja na hufuta yote yaliyotangulia. Mtu akislimu husamehewa madhambi yake yote, hata kama alikuwa ni muovu kupitilizia wapi, lakini kule kusilimu tu husamehewa madhambi yote, huwa mpya kabisa. Kwa hiyo usijali Thumama, haukuna chochote, wewe ushasamehewa madamu umeslimu. Wabasharahu bil khair, na akambashiria khairi mtu akislimu, akambashiria biashara njema, alladhi katabahu Allahu lahu biislami, ni kwa kuwa umeslimu na wewe ni mfalme, Allah atakulipa ujra kila anayeslimu. Akamwambia maneno mazuri sallallahu alaihi wasallam. Fambasatat asariru Thumama, yani kifua, moyo, asarir yani makanu sir, wa huwa alqalb, mawdi' sir, yani akakunjuka kifua chake, akawa na furaha Thumama kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno mazuri, maneno ya ulaini. Waqal, akamwambia Mtume, wallahi, na kuapia sasa, wallahi la usibanna min almushrikina adhafa ma asabtu min ashabik, sasa washirikina watanitambua. Sasa yale ndio wafanya masahaba wako, nitawafanya washirikina maradufu yake.
Wala ad'anna nafsi wa saifi wa man ma'i, na kuanzia leo nimeiweka nafsi yangu na upanga wangu na kila atakayenisikiza mimi, watu wangu wote, fi nusratika wa nusrati dinik. Sote sasa maisha yetu ni kukunusuru wewe na kuinusuru hii dini yako uliokuja nayo, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha akamwambia, ya Rasulallah, inna khaylaka akhadhatni wa ana uridu al-umra, hawa jeshi lako waliniteka wakanishika wakati mimi nilikuwa naenda zangu umra. Famadha tara an af'al, sasa uonaje nifanyeje na kwa shati ya nia ya kwenda zangu umra. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, imdi liadai umratik walakin ala shir'ati llahi wa rasulih, nenda kafanya umra yako lakini uifanye kwa vile alivyoamrisha Allah na mtume wake. Usifanye tena umra ya kishirikina, fanya umra ya Kiislamu sasa. Waallamahu ma yaqumu bihi min almanasik, akamfundisha ukifika fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, akamfundisha zile manasik za mtu kufanya umra Kiislamu. Madha Thumamatu ila ghayatihi, Thumama akatoka Madina kuelekea zake Makka kwenda kufanya umra. Hatta idha balagha batna Makka, alipoingia Makka, waqafa bijuljul au waqafa yujaljilu bisauti, akaanza kutoa sauti yake kubwa, sauti ya juu. Yujaljilu bisauti, yani bisautin ali, yujaljilu bisauti ali, akikariri kwa sauti yake ya juu, qailan, akisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Fakana awwala muslimin ala dhahri al-ardi dakhala Makkah mulabbiya. Thumama ndio Muislamu wa kwanza kuingia Makka kwa hii talbia, ndio Muislamu wa kwanza. Mtume alimfundisha, lakini masahaba hawakuwahi kwenda umra. Yeye ndio wa kwanza kuingia Makka kwa labbaik allahumma labbaik. Sio kwamba yeye ndio alianzisha, alifunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wa kwanza kuitekeleza ni yeye, wa kwanza akaingia Makka na talbia. Alipoingia vile na sauti ni ajabu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sami'at Quraish sauta talbiya, Maquraish wakasikia sauti ya talbiya. Fahabbat mughdabatan, Maquraish wakaamka kwa nguvu ile, kwa hasira, madhuratan, wakiwa na hofu, nani huyu atuletea hizi fujo ama yataka kututawala miji yetu. Wastallati suyufu min aghmadiha, panga zikatolewa kwenye zile sehemu nyumba zake, katolewa, watu wakatoa mapanga, wako tayari kumalizana na anayefanya hivi. Wattajahat nahwa sauti litabtisha bihadha alladhi iqtahama alaiha arinaha, wakalekea kule kwenye sauti inapotoka ili kumfanyia batsh na kumdhuru yule aliyevamia nyumba ya simba. Al-arin ni nyumba ya simba, ni wamesema yani haya maneno yani kama ambaye wewe umekuja kwenye nyumba ya simba kisha wafanya kelele. Sasa huyu kama amevamia Makka na si kwake, yataka kututawala Makka yetu. Wakaenda kwa hasira ili kummaliza mara moja. Walamma aqbala alqaumu ala Thumama, watu walipotokeza na mapanga washafikia Thumama, rafa'a sautahu bitalbiya, Thumama ndio akainusha sauti yake vizuri sasa, labbaik allahumma, wako mbele sasa, ndio akapiga kelele labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, akawafanya talbia kwa sauti. Wa huwa yanzuru ilayhim bikibriya, kisha yuangalia kwa kibri vile, huku aleta talbia kisha yuangalia kwa dharau sana, ile jicho la dharau. Fahamma fatan min fityan Quraish, wale vijana katika vijana wa Kiquraish. Fahamma fatan min fityani Quraish, kijana katika vijana wa Quraish akataka an yurdiyahu bisahma, pige mshale mmoja ammalize, kawashaweka tayari. Fa akhadhu ala yadai, wakamshika haraka mikono, we tulia. Waqalu wayhak, we ole wako, ata'lamu man hadha, wewe mjua huyu ambaye amlekezea mshale, we chunga simlekeze, wamjua huyu kwanza wewe. Innahu Thumama ibn Uthal, huyu ndio Thumama. Ukisikia Thumama kama wamsikia ndio huyu leo. Malikul Yamama, huyu ni mfalme wa Yamama, usimguse tafadhali, usitulete balaa. Ambie in asabta. Wajua kwa nini? Sio kwamba atawapiga, Wallahi, aambia wale jamaa, waambia wale vijana, wallahi in asabtumuhu bisu, sikizeni bwana, huyu bwana mukimgusa kwa uovu wowote mkamdhuru, qata'a qaumuhu anna almira, chakula hakiji tena. Mukimgusa mujue watu wake kule Yamama watazuia chakula kisiingie tena Maka. Yamama ndio sehemu alikuwa kuna uzalishaji wa vyakula mwingi, factory ni nyingi huko. Sasa alikuwa ndio wakisambazia Maka, wakinunua, sio kwamba wapewa bure, wanunua, lakini mkimuudhi tu basi huu watu wake hawatuletei tena almira. Yani almira ni chakula ambacho chaweza chaliwa kwa muda cha mwaka, miaka miwili, ilikuwa akinunua chakula kingi. Mkimgusa tu watatukatia chakula, wa amatuna juan, kisha watatuua na njaa hawa. Kwa msimguse. Thumma aqbala alqawmu ala Thumama. Sasa washajua huu watu mwezi atatuua njaa, sasa wacha tuwe wapole tu, hasira zikae kando. Wakamlekea Thumama baada an aadu suyuf, kila mtu akarudisha upanga wake kwa unyonge, karegesha panga ila aghmadiha, kwenye nyumba zake. Waqalu, wakamwambia taratibu sasa, wapole sasa, ma bika ya Thumama, Thumama kwani nkuaje, una nini? Asabaut, yani umekufuru. Alikuwa mtu akislimu huambiwa sabaa, yani saba, yani ameacha dini ya baba zake akaingia dini mpya. Ndio yani ilikuwa kama kalima mbaya, kwa nini ufanye hivi? Asabaut, yani wewe dini yako ya asili, wafuata dini hii isiyoeleweka, dini mpya. Watarakta dinaka wa dina abaik, waacha dini yako na dini ya baba zako. Faqala ma sabaut, mimi sija kufuru, sijaingia dini mpya, walakinni ittaba'tu khaira din, sikizeni, mimi nimefuata dini bora zaidi. Ittaba'tu dina Muhammadin, nimefuata dini ya Muhammad. Kisha musikie, musinilete upole upole. Thumma ardaf yaqul, kisha baadaye akaambia uqsimu bi rabbi hadha albayt, na apa kwa Mola wa hii nyumba, yani al-Kaaba, innahu la yasilu ilaykum ba'da audati ila al-Yamama habbatun min qamhiha. Sio kwamba nawaficha, nawaambia mapema, nikirudi Yamama mujue hakuji hata punje moja ya chakula. Niko hapa na ndio nawaambia kabisa, wala siogopi. Nikirudi Yamama mujue hakuna chakula kitaingia tena Makka, au shay'un min khairatiha, wala khairi zozote ndio tumefunga. Wamaliza kiuchumi, hamupati kitu, kwa sharti hatta tattabi'u Muhammadan an akhirikum, mpaka nyote muslimu. Ndio adabu yenu, siwaletei chakula paka muslimu nyote. I'tamara Thumama ibn Uthal, lakini bado ana hope, msimguse bwana, labda baadaye atatusamee, mwacheni. Akafanya umra ala mar'an min Quraish, Maquraish wanketi wamwangalie kwa kusikitika, kama amarahu ar-rasul salawatullahi alayhi an ya'tamir. Akafanya umra yake kama vile alivyofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya umra. Wadhabah, na akachinja mbele yao taqarruban lillah, bismillah, akachinja kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la lil ansab, si kwa yale masanamu wala yale vijiwa waliokuwa wakifanyia kamari wala masanamu, hakuchinjia hao. Wamada ila biladihi faamara qaumahu an yahbisu almira, kisha akarudi, wakamwacha akarudi. Alipofika Yamama akatoa amr, kuanzia leo vyakula visilekee Maka, hakuna watu wa Maka kupelekewa chakula. Kazuia chakula an Quraish, Makuraish wasipelekewe chakula. Na hao Makuraish wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Maka, wakati ule walipowakanya bani, yani kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawakanya, mkanyeni kijana wenu. Walipokataa waliwafungia ile familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula kwa miaka mitatu. Kwa hiyo wao walimtesa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake. Sasa imewarudia wao. Akasema msiwapelekee chakula hao. Fasada'u bi amri wastajabu lah, amri yake yatiwa. Tushasikia hakuna chakula kila pahali, kila mtu ambaye yazalisha chakula, umesikia hakuna biashara na Makka tena kuanzia leo. Watu wote wakatii amri. Wahabasu khairatihim an ahli Makka, kazuiwa chakula, hakuna kuingia kitu. Akhadha alhisar alladhi faradahu Thumama ala Quraish yashtaddu shay'an fa shay'an, uchumi ukaanza kuanguka Maka pole pole.
Kwa sababu walikuwa na chakula bado, maanake walikuwa wakinunua chakula kingi cha mwaka, chakula chaenda kikiisha, na kila chakula kikiwa kidogo bei ya juu, chumi umeshuka, bei za vitu vimepanda, kuna chakula chaingia. Fartafaat al-as'ar, bei zikapanda. Wafasha al-ju', njaa ikaenea Makka. Washtadda alaihim al-karb, na shida ikawa dhiki ikawa kubwa. Hatta khafu ala anfusihim wa abnaihim min an yahlaku ju'a, paka wakawa na hofu sasa, haya famili zetu zitaangamia kwa njaa hizi, watoto wetu, sisi wenyewe. Thumama wakimwandikia barua, tafadhali tuletee vyakula, ambia hakuna kitu, paka muslimu hakuji kitu. Kajaribu Thumama kakataa kabisa, hakuna chakula kuingia Maka, kufeni kama hamuslimu, kufeni hivyo hivyo na ushirikina wenu. Walipoona kumeshindikana, katabu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakamwandikia barua nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamjua mtume ni mtu wa rahma. Wakamwandikia yaqulun, sasa wajiliza, wakamwandikia mtume wamwambia, inna ahdana bika annaka tasilu rahim, sisi twakujua wewe ni mtu wa kuunga kizazi. Nyinyi mlipomkata wakati ule wa Maka hamkujua kaiunga kizazi. Ambia sisi twakujua wewe bwana wapenda kuunga kizazi, watahuddu ala dhalik, kisha isitoshe ndio mambo unaofundisha watu, waamrisha watu waunge kizazi, wasikate familia. Wa ha anta qad qata'ta arhamana, angalia leo sasa sisi vizazi vakatika kwa njaa. Faqatalta al-abaa bisayf, uliua baba zetu kule Badri, ukatuulia. Aliwaua ama mlikwenda kupigana wakafa? Sasa walalamika kambe wameonewa vile, uliua baba zetu. Wa amatta al-abnaa biljuu, angalia sasa wawaua watoto kwa njaa. Wa inna Thumama ibn Uthal qad qata'a anna miratana wa adarra bina, na Thumama huyu angalia sahii ametukatia chakula, hataki kutuletea chakula, yatudhuru. Fa in ra'aita an taktuba ilayhi an yab'atha ilayna bima nahtaju ilayhi faf'al, ikiwa basi utafanya utamwandikia barua tutumie chakula vile tunavyohitaji, basi tuomba ufanye hivyo. Wapole kabisa. Tafikiri sio wale waliomtoa mtume Maka wakaua masahaba wakatesa watu. Sasa wanakuwa pole, njaa hatari. Hatari, yani hii njaa kama huwezi kuidhibiti hata dini waacha. Utasikia hawa watu wanao, baadhi ya watu waliosoma soma kidogo, sio wanasoma soma kidogo apate. Juzi juzi naelezwa na mmoja asema mashia watetea mashia. Sasa mmoja rafiki yake hapa hapa Mombasa, sio kwamba ni habari za Irani hizi, ni za hapa Mombasa. Rafiki yake kabisa akaambia, mbona watetea mashia? We hujasoma, mimi ninavyokujua bwana rafiki yangu nakujua we hujasoma hivyo mambo ya hadithi, we hujui, mbona waingilia ingilia fani ambazo huzielewi? Kaambia ana tafuta maslaha kwa mashia. Hivyo hivyo mashia wakiona na watetea watanipatia kitu kidogo. Sasa wingi ni hivyo, ukiona mtu atetea mashia na nguvu, kuna visenti vaingia polepole. Mmoja aliyokuwa kule Senegal kule apigiwa, mmoja yupo muammimu mkubwa alikuwa yatetea sunna, sasa yangu shia mkubwa, akapigiwa simu hakujua kama yurekodiwa. Angalia izara yuazirika. Kaambiwa, bwana we ndugu yetu umeingia kwenye hiyo dini ya mashia, hebu tuambie kile kwani hao wamekuambia nini, kwani hujui kama hii ni haki? Akaambia mimi najua ni haki, lakini njaa, hawa nipatia pesa, wakupa ngapi? Akataja kile kiwango, akaambia si tutakupa zaidi ya hicho, mara mbili yake, utarudi kwenye sunna. Sasa hivi narudi. Akaambia tunkurekodi basi, wasikika. Kusharibika, shajulikana, kumbe ni pesa. Hii njaa, kama huna subra na huna imani waweza kuritadi ukaacha dini yako. Njaa ni hatari sana, mtu acha dini. Na wingi wakipata kidunia kidogo hawaonekani tena misikitini. Wengine misikitini wakati wa njaa, akipata haonekani tena, akishashiba jeuri. Sasa kama Makureshi wakishiba jeuri, wakiwa na njaa ndio wapole sana. Kuna Waislamu waishi maisha haya, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khair itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi.
Yani kuna watu waishi maisha haya, akipata khairi, alhamdulillah, neema bwana, si ndio mawali. Moja apatikane na mtihani kidogo, pigwa na mtihani, kutaitwa walimu wa madrasa, kutaitwa watoto, kutatolewa bisi, kutatolewa wali, maziwa Ijumaa Ijumaa. Si vibaya kutoa sadaka, sijasema usitoe sadaka, lakini ukipata usisahau pia. Akawa mutawadhi msikitini, ukamwona mashallah mcha Mungu, ngoja apate, utamsahau. Sasa mtu hafai kuishi namna hii maisha haya, kwamba akipata yamsahau Mola wake, akikosa ndio yuarudi. Sio hivi. Sasa Makureishi wakawa pole baada ya njaa, njaa ikawapiga vizuri, wakamlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, ni mpole sana. Fakataba alayhi salatu wassalam ila Thumama, Mtume akaandika barua kumpelekea Thumama, bi an yutliqa lahum miratahum, wapatie kula bwana, wape kula ili wafanye jeuri vizuri, usiwaue kwa njaa, wape kula. Fa atlaqaha Thumama, akawapelekea chakula, wakaanza kula, wakaanza tena jeuri za kumtukana nani? Mtume. Yani kuleni munitukana, maskini jeuri. Fadhalla Thumama ibn Uthal mamtaddat bihi alhayatu wafiyan lidini, akaishi maisha hayo radhiyallahu anhu, kuitekelezea dini yake na ukweli kwenye dini yake, hafidhan li ahdi nabii, akahifadhi ahadi aliyowekeana na mtume kuinusuru dini hii na kumnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma iltahaqa ar-rasul alayhi salatu wassalamu birrafiq al-a'la, mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki, watafiqa al-arabu yakhrujuna min dini llahi zurafatin wa wihdana, baadhi ya makabila Maarabu kama tulivyoelezea huko nyuma wakaanza kutoka kwenye dini. Kabila lake la Banu Hanifa wakadanganywa na Musailima, watu wakaanza kuacha dini. Waqama Musailimatu al-Kadhab fi Bani Hanifa yad'uhum ila al-imani bihi, Musailima akapata mtihani, yani akampa mtihani Thumama, akawatoa watu wake wale waliokuwa wakimtii, wakaanza kumsikiza Musailima, wakamwamini kama ni nabii, wengine wakamnusuru tu kwa kuwa ni wao. Waqafa Thumama fi wajhi, Thumama akasimama mbele yao na mbele ya Musailima, waqala liqaumi, akawaambia watu wake, na Musailima yasikia, ya Bani Hanifa, enyi Banu Hanifa, iyyakum wa hadha al-amr al-mudhlim, iyyakum wa hadha al-amr al-mudhlim, chungeni sana na hili jambo la giza sana, hii ni fitna, musiingie. Alladhi la nura fi, fitna ambayo haina nuru, ni giza tupu. Innahu wallah la shaqa'un katabahu Allahu azza wa jalla ala man akhadha bihi minkum, hii ni uovu na shaqa, na uovu utampata, ameuandika Allah kwa kila yule ambaye atachukua fitna hii. Wa bala'un ala man lam ya'khudh bihi, na ni mtihani kwa kila yule ambaye hajaingia kwenye hii fitna, ni mtihani. Thumma qala, kisha akaambia, ya Bani Hanifa, enyi watu wangu Banu Hanifa, innahu la yajtami'u nabiyani fi waqtin wahid. Na Musailima yasikiza, haiwezi kukusanyika manabii wawili kwenye wakati mmoja. Wa inna Muhammadan rasulullahi la nabiyya ba'da, na Mtume Muhammad ndio mtume wa Allah, hakuna nabii baada yake. Wala nabiyun yushraku ma'a, au wala nabiyya, kifanya nafia liljins, wala nabiyya yushraku ma'a, wala hakuna nabii yoyote ambaye atashirikishwa kwenye unabii na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna nabii baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine Ahmadiyya hao, Ahmadiyya wajua kuna watu waitwa Ahmadiyya, huwa wapenda kuvaa vilemba vya green vile. Wao wadai sio Ahmadiyya. Ukisikia Ahmadiyya usifikiri wamenasibishwa na Mtume Muhammad Ahmad. Ni Ahmad Mirza. Ahmad Mirza wao waitakidi kuna mtume baada ya Mtume Muhammad aitwa Ahmad Mirza, huo ndio mtume wao. Nasallallahu salama wal afia. Wao wakubali Qur'an, lakini wasema wakubali vile watakavyo wao, alafu wasema mtume baada ya Muhammad ni Ahmad Mirza. Na katika maajabu ya vitabu vyao ukisoma, huyu mtume wao alikuwa akipata period kisha akawa mwanamume. Alikuwa mwanamke mwanzo kisha akawa mwanamume. Almuhim, akawaambia hakuna nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma qaraa alaihim, kisha akawasomea Hamim. Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim ghafiriz dhanbi wa qabilit tawb shadidil iqabi dhit tawl La ilaha illa huwa ilayhi almasir. Yani kuwasomea hizi aya kuwakumbusha kwamba Allah ni ghafiri dhanb, mkitaka tubieni. Waqabili tawb, Allah yakubali tauba, mwaweza mkarudi, lakini msisahau shadidi liqabi dhi tawl, Allah ni mwenye nguvu na ni mkali wa kuadhibu. La ilaha illa hu ilayhi almasir, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na kwake ndiyo marejeo. Thumma qal, kisha akasema aina kalamu llahi hadha min qawli Musailima, aina kalamu llahi hadha, yani maneno haya hebu yaangalieni, kalamu llahi hadha min qawli Musailima, hebu yapimeni, angalia haya maneno yalivyo mazuri. Hamim tanzilu lkitabi min Allahi alazizi alalim ghafiri dhanbi wa qabili tawb shadidi liqabi dhi tawli la ilaha illa huwa ilayhi almasir. Hebu mweka wapi maneno ya Allah haya yalivyo mazuri na maneno ya Musailima ya dhifda? Akaanza kusoma maneno ya Musailima. Musailima alikuwa akisema yateremshwa wahi, akiambiwa mtume ameteremshiwa sura, asema na mimi pia mmeteremshiwa yangu. Haya, tusomee sura yako hiyo ya dhifda, ewe chura. Sasa chura afanyeje yani? Niqyun ma tunaqin la sharaba tamna'ina wala almaa tukaddirin, yani husafishi kile unachokisafisha, ni uko kwenye maji huna faida yoyote. La sharaba tamna'in, huzui watu kunywa maji, wala almaa tukaddirin, wala huchafui maji. Sasa ina faida gani sasa hiyo sura yako? Sasa hii ndio sura eti naye anteremshwa wahi, hana adabu. Yani wahi utoke mbinguni ya dhifda wachura. Sasa akaambia hebu sikizeni maneno ya Allah, alafu sikizeni maneno ya huu rafiki yenu mbele yake, msikizeni, huu ndo maneno yake. Thumma inhaza biman baqiya ala alislami min qaumi, akajiunga na wale waliobakia kwenye Uislamu katika watu wake. Wamadha yuqatilu almurtaddina, akajiunga ye pamoja na wale waliobakia pamoja na jeshi la Uislamu, wakapigana nao na kabila lake, fi sabilillah, kwenye njia ya Allah, wa i'la'an likalimati, na kutangaza na kunyanyua la ilaha illa Allah kwenye ardhi hii. Jaza Allahu Thumamah ibn Uthâl 'an al-islam wal muslimina khaira wa akramahu bil jannati allati wu'ida al-muttaqun radiyallahu anhu wa 'an as-sahabati ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Huyo ndio Thumamah ibn Uthâl. Sahabi wetu wa Jumamosi ni Abu Ayyub al-Ansari Khalid ibn Zaid, jina lake ni Khalid ibn Zaid, lakini maarufu kwa kunia yake Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.